Dalali, dalali, mindo dalali, dalali, wananiita dalali, dalali.
Nilikwambia dada, hawezi kutushinda akili huyu.
Unakula wali nyumbani kwangu? Mimi nakula maharage, unakula wali? Anakula chips nyama.
Nilikwambia dada.
Nyumbani kwangu hakuna maendeleo. Ute mama ute, ute mama ute, ute mama ute, ute.
Ute mama ute, ute mama ute,
ute mama ute. Ute mama ute,
ute mama ute, ute mama ute, ute mama ute.
Amekuja Safari Lager.
Anaanzaje? Mishikaki
Ndio inaniuma sana. Kwa nini unakula nyama? Kwa nini unakula nyama nyumbani kwangu?
Wewe.
Unakula nyama. Achelewa kwenda kazini ya sala.
Dada. Sofa la laini.
Umekalia sofa mdogo wangu.
Jaribisha. Jaribu uone. Wewe.
Kwa nini unakula nyama? Fanye unaleta.
Afanye usafi mwezi mzima.
Na kazini akiamka achoke bosi amfokee fokee.
Oyo, mbona kama unajing'atang'ata? Ongea basi haraka, mi kuna kazi naenda kufanya huko.
Ni siku ya tatu sasa tujaonana, na yote ni kwa sababu tu ya mishemishe mbili tatu hapa zimeingiliana, lakini sio siri, hamna kitu kingine kikubwa. Jambo langu mimi ni lile lile, ni kuhusu jibu langu.
Hivi majibu nimekupa mara ngapi? Wewe ni mgumu kuelewa, si ndio? Wewe ni mgumu kuelewa. Inaonekana hata huyo mwalimu wako aliyekuwa anakufundisha huko shuleni alikuwa anapata tabu sana.
Sasa ukisema hivyo unakosea, kwa sababu mimi na wewe ni binadamu, tuna mioyo, na lengo langu mimi kukusisitizia sio kwamba nataka kukusumbua, ila nakusumbua kwa sababu nakupenda.
Mimi sikupendi. Sikupendi kabisa. Ila wewe una force mimi nikupende.
Hivi kwa nini unakuwa mgumu? Yaani ni kitu gani kinakufanya wewe unakuwa mgumu?
Wewe moyo wangu nilishamkabidhi mtu mwingine. Siwezi nikawaweka wanaume wawili kwenye moyo wangu. Siwezi.
Ah, basi sema basi, bwana Kipama, fanya kitu fulani, mimi nitakupenda, mimi nitafanya chochote kile utachohitaji, mimi nitafanya chochote na uwezo huo, nitafanya chochote tu mradi nikubalie. Acha kukaza mama.
Hata unijengee nyumba mimi siwezi kukukubalia wewe.
Ah, jamani, jamani. Sikiliza mchumba.
We! Unapata wapi ujasiri wa kunishika mimi? Hujui mimi ni mke wa mtu? Ndio hicho ulichokuwa unakitaka. Ugulia maumivu.
Ah, shalambwa.
Oya mjomba. Simama. Wewe ndo komba au vipi?
Vipi sasa mbona una
Mjomba wangu nitakupiga visu vya ovyo ovyo. Wewe si ndio mwana dalali Msebia? Wewe dalali wako kutupangisha chumba kina mazingira. Oa, tuambie dalali uko wapi bwana?
Poa wewe mshamba unajua usinichukulie poa mwenyewe pande zangu unajua na koloma wewe mtoto wewe.
Oya usitupandishie sauti.
Wewe unanichukuliaje? Ah, nyinyi mnanichukuliaje?
Wewe unatakaje?
Wewe unataka
Oa, mjomba tulia.
Wewe
Tulia nitakupiga visu. Eh? Mjomba wangu. Oa, sitaki dharau ujue. Oa, ongea nani sije nikamwaga damu ujue mjomba wangu ujue.
yuko wapi Msebi? Oya ongea vizuri, yuko wapi? Oya nitakukata vibao.
Oa, ona mfanyeni kaa chini kwa. Kaa chini.
Oya sikia, utamuua sasa. Tubidi tumuulize taratibu.
Oa.
Haya.
Mama, mama mnani kwanza ule sasa.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Ah, pambe yangu. Wiki mbili sijaonana na naye. Mimi sijakutana naye. Wiki hizo mbili sijaonana naye kabisa. Mimi mpaka dakika hii Mama nani?
Oa, nitakupigia.
Mshike.
Tunampigia jamaa yako simu zetu apokee. Sikia, si tumekuuliza kistaarabu tu kwa sababu wewe yule ni jamaa yako. Hujaonana naye lakini unajua ni wapi anapokaa, ni wapi anajificha. Sisi kila siku, kila sekunde, kila dakika tunampigia simu apokee.
Oa, wewe, oa, mjomba wangu. Oa. Oa.
Yuko wapi?
Mimi nawaambia jamani, wiki mbili sijaonana naye.
Oa, oa, sister. Oa. Oa.
Tunakupa siku hii moja. Wewe si wiki mbili, tunakupa siku moja, tunaomba ututafutie popote alipo. Tuletee.
Oa, sushamwelekeza siku moja mjomba wangu. Sikia sasa, tutakutana sasa. Oa. Oa, tutakutana ndugu yangu. Tutakutana.
Wewe tunajua unapoishi.
Sema baridi. Yaani mimi nilikuwa nataka mniguse. Yaani mngenigusa mngeona.
Oya kwamba unatuweza au?
Tutakutana mjomba wangu. Eh, tutakutana.
Tutakutana. Wewe. Haya njoo.
Njoo. Njoo Msebia, njoo huku njoo. Njoo.
Kuna nini?
Njoo Msebia, njoo jamani, njoo chap chap njoo. Haya baba, unaenda wapi?
Mimi nipo, kwani kuna shida?
Unauliza kuna shida kituo cha polisi? Uyajui uliofanya? Msebia, begi unaondoka wewe. Wewe unaondoka. Na kitu ambacho ukijui unatafutwa kama polisi wanavyowatafuta wahalifu.
Najua watu wananitafuta, wanataka niwape chumba hao. Hey, hakuna dalali mwingine bwana.
Nikuulize kitu Msebia. Wewe tangu uanze kuwa na udugu na mimi, umekuwa pambe yangu, umekuwa udugu wangu, ushawahi kunipa hata mia yako ya vyumba? Ushawahi kunipa ukasema komba shika hii hapa 5,000 nimepangisha?
Unajua mwanzo nilikuwa napata dili za hela ndogo ndogo. Kwa hao wanaoniambia wananitafuta. Kama dili kubwa, rafiki yangu uko wewe. Hey!
Wewe unajua kilichonitokea mimi? Wapangaji wako wamenifuata hea hea, wamenikunja. Na wameniahidi mimi watanipiga visu.
Sasa sikia. Unajua usisikie tu dalali Msebia ukajua mimi nina njaa nafanya kazi za udalali, kwani mimi nimesoma bwana.
Wewe umesomea shule gani? Tanzania hii ushawahi kusikia kuna shule wanayosomea madalali? Nisikilize. Hapa ni mguu kwa mguu mpaka kwa wapangaji wako uliowapangisha kwenye nyumba mang'amng'amu.
Huyo anayenitafuta nyumba ina mawaruwaru, ana hela ya kula. Hey!
Mimi nimechoka. Mimi niliomba wiki mbili wamenipa siku moja. Hiyo siku moja mimi nakupatia wapi na umebeba begi unataka kuondoka? Hivi unajua yule mtoto mimi aliponikamata alinifanya nini? Unataka nikuonyeshe alichonifanya? Alinishika, akanipiga, akanipiga, akanipiga visu vingi vingi.
Sasa mifano gani ndugu yangu?
Sikilize Msebia. Mimi nakuchoma.
Unataka kuniua ndugu yangu. Wewe dili likijipa mimi nitakuangalia.
Tunaondoka.
Wapi sasa? Nitegemea mama.
Wewe twende Msebia.
Au eti sasa mimi sija ananitegemea mama.